Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:63 inasema, Roho ndiye anayepatiza uzima, mwili haufai kitu. Maneno ambayo niliyasema kwenu ni roho, nayo ni uzima. Uchaguzi mkubwa ni mbele yetu, roho na mwili. Chaguo tunalofuata litatuongoza kwa uzima au kufa. Tukitafuta kuelewa kweli ya kiroho kwa njia ya mawazo ya kimwili, itatuongozea kufa. Lakini tukumutazama Bwana na kufuhusu Roho wake atufundishe, itatuongozea uzima. Waroma 8:6 inasema, kwa maana nia ya kimwili ni kufa, lakini nia ya roho ni uzima na salama. Wakorinto wa kwanza 2:14 inaeleza, mwenye kufuata tabia ya asili hapokei maneno ya Roho ya Mungu, kwa sababu maneno haya ni upumbavu kwake, wala hawezi kuyafahamu, kwa sababu yanatambulikana na Roho. Sasa mawazo. Tunaweza kupokea mambo ya Roho kutuongoza kwa uzima namna gani? Jibu ni kwa shairi letu. Yesu alisema, maneno ambayo niliyasema kwenu ni roho, nayo ni uzima. Je, umepokea neno lake na kumwamini? Unaweza kumwamini leo. Amina.